Moja ya habari kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na hili swala la umeme, ambapo tayari serikali tumesikia ikizungumza na kuomba radhi kutokana na changamoto ambayo imejitokeza kwa baadhi ya wateja ambao wamekuwa wakinunua luku. Na hapa nipo na ripoti kutokea mkoani Iringa, ambapo unashuhudia wananchi wakiwa wamejitokeza na kupanga foleni katika ofisi za TANESCO katika makao makuu hapa Iringa kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma hii. Sasa nataka nikazungumze nao kidogo, tusikie pia na wao moja ya changamoto au baadhi ya changamoto ambazo wamekutana nazo kuhusiana na changamoto hii hapa. Kwanza poleni.
Asante.
Unaitwa nani?
Irene.
Irene, huko hapa toka saa ngapi?
Toka saa 10.
Okay.
Yeah.
Changamoto ilianza muda gani?
Kwa upande wangu changamoto ilianza juzi kununua token zinakuja huku. Mpaka leo token haziingia hadi umeme umekatika, kwa hiyo tunapata athari hasa kwenye biashara. Samaki unakuta wameharibika. Unakuta pia hata vitu vingine vinapanda bei kama barafu, labda kwenye mtu wenye barafu unakuta unanunua shilingi 1000 lakini sasa hivi unanunua 3000 ili uweze kuwahendo samaki wako wasiharibike. Lakini bado haisaidii kwa sababu samaki wanataka barafu nyingi ili uweze kufanya biashara. Kwa hiyo unakuta samaki labda kilo 30 kwa sababu ya umeme. Kwa hiyo masikitiko, ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa.
Na wao wanasemaje?
Imeanza kufanya kazi mchana baada ya waziri kutoa agizo, system ikafunguka, wakaanza kutuuzia umeme kwa sababu watu walikuwa ni wengi, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa foleni. Lakini tunashukuru pia kwa waziri kusaidia katika hilo. Pia hata meneja wa mkoa wa Iringa kafanya kazi, ndio maana mpaka sasa hizi wafanyakazi wake hawajaondoka, wako mpaka sasa hizi hapa. Kwa hiyo wananchi tu wawe na subira, ni vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye system, japokuwa tunaathiriwa, ila tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa. Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mzima.
Mimi nipo poa.
Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Crispin Kivamba.
Wewe umefika hapa saa ngapi?
Nimefika saa 10.
Saa 10 jioni.
Ndio.
Na umepata changamoto ya kununua umeme kuanzia lini au kuanzia muda gani?
Changamoto ya umeme tokea jana. Ndio. Kwamba mimi tokea jana kwamba nilikuwa naingiza, tulikuwa tumezoea kuna umeme kwenye simu, alafu tunaingiza. Sasa tukaona tukaanzia hiyo jana, tukaona bado inazingua. Wanasema kuna tatizo la kimtandao, tatizo la kimtandao. Ndio.
Sawa. Na sasa hivi umepewa majibu gani?
Majibu kwamba tulikuwa tumepanga foleni tokea saa 10. Sasa kuna kipindi nilikuwa nimekata tamaa.
Kwa sasa hivi kwa muda huu ungeweza kutegemea wengi wangekuwa majumbani kwao, na kwa sababu muda sasa hivi unasema ni saa 2 na dakika 20 na watu wakiwa wako hapa maeneo haya kwa ajili ya kusubiri huduma ya kuuziwa umeme. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wamefika maeneo haya kwa ajili ya kupata hiyo huduma. So labda tuendelee kuzungumza na hawa. Kiongozi, kwema?
Kwema kabisa.
Wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Jina langu naitwa Suleimani Kimbe.
Wewe ni mkazi wa wapi Iringa?
Mimi ni mkazi wa mtaa wa Idunda, kata ya Mivinjeni pale.
Changamoto ya umeme ulipata kuanzia muda gani?
Changamoto ya umeme nimeipata kuanzia jana jioni, kwa sababu shughuli zangu mimi ni kuchomelea mageti. Kwa hiyo na kazi pale ambazo nachomelea ukawa umekata. Kwa hiyo nikawa najaribu kununua kupitia Airtel Money. Nikaja nikaambiwa kwamba muamala wangu unafanya nini? Haukamiliki yani. Nikatoka hapo nikaenda kwenye ofisi zile za mawakala kujaribu kununua, wakaniambia network ya umeme hakuna, inasumbua. Kwa hiyo ikanilazimu nilale giza mpaka leo asubuhi. Nilivyokuja hapa TANESCO kuwauliza, wakaniambia ni system inasumbua nchi nzima. Kwa hiyo nimerudi kama hii hapa ya saizi ni mara ya tano. Na ni mara ya tano nimerudi baada ya kusikia kwamba umeme unanunuliwa kwenye vituo vya TANESCO, ofisi za TANESCO peke yake. Kwa hiyo nikawa nimekuja kuangalia hapa kuona kwamba inawezekana uwezekano kama naweza nikapata umeme. Nimefika hapa toka saa 10 mpaka saa hizi. Kwa sababu tulikuwa tumepanga foleni ndani, sasa ina maana ndani kwa kuna vurugu kiasi. Kwa hiyo walipofika mida kama saa 12 hivi, wakawa wamefika polisi, wakawa wametutoa nje baadhi ya watu kwamba wengine wakae ndani ili wafanye nini, twende kwa hiyo utaratibu mzuri.
Hawa ni baadhi tu ya wateja ambao wamejitokeza hapa katika ofisi za TANESCO Iringa na tumewasikia, lakini pia tumejaribu kuulizia kama tutapata uongozi kwa mida hii, lakini kwa majibu ambayo tumeelezwa hapa ni kwamba kwa muda huu na wapo wahasibu ambao ndo wanaendelea na hili zoezi, lakini watu wenye mamlaka ya kuzungumza kwa sasa hawapo. Lakini kwa mujibu wake pia alitueleza akatuambia kwamba huduma inaendelea, watu wanaendelea kupatiwa huduma mpaka pale ambapo watakapoisha. Kutoka Iringa, mimi naitwa Vidox, ripota wako, niko na Zuchi TZA. Asante.